Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wakati Shilawadu wakiposti picha mbalimbali kwenye Instagram wakionekana na design kama bandage kwenye mikono yao na shingoni hivyo ukiwa umefungwa fungwa, lakini pia kuacha zile staili zao za kunyosha mkono mbele mfano wa kichwa cha cobra. Na hii ni baada ya kugongwa na gari ama kupamiwa na gari na Mose Iyobo alipomtembelea dukani kwake Kinondoni kwa ajili ya interview usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu. Kwa maana mshikaji walipozungumza naye hakuwa tayari, na maamuzi aliyochukua yeye ni kupanda kwenye gari aina ya Noah fulani hivi ambayo inadaiwa ni anti Mama Cookie. Akawa anajaribu kuondoka design kama kwenda kidogo mbele, baadaye aliporudi nyuma akawa wamemkimbia kwa nia ya kuwapamia. Lakini maamuzi ya Mose ilionekana kufanikiwa baada ya kumgonga Sudi Brown kwenye bega mkono wake wa kulia, na hata mzee mkavu naye Kwisa akionekana kuumia. Sasa wakati watu wakitoa pole zao kwa Shilawadu team, miongoni mwa watu ambao wametoa pole ni mwanadada kutokea Los Angeles Marekani, Mange Kimambi. Ameandika kupitia Instagram yake, kwa sababu wote tunamfahamu Mange huwa haishiwi na masihara, huwa haishiwi na vituko, hata kama issue ni ya serious. Na hivi ndivyo alivyoanza na pole yake kwa Shilawadu kwa kuelezea mkasa ulivyokuwa, kwa kuamini kwamba wao walipigwa na Mose, taarifa ambazo zimekanushwa na Benedict Hall ambaye ndio producer wa kipindi cha Shilawadu. Naomba nimnukuu hapa Mange: Jomoni, sio kwa kuvunjwa mkono, alama za mshangao. Chezea mitama dabodabo, hugusi sakafi, unageukia hewani, emoji za kucheka, nukta. Pole Sudi, kazi ya umbea nayo ni ngumu, watu walidhani rahisi, inabidi muwe na ulinzi sasa, emoji za alama ya mshangao, nukta. Na sheria ichukue mkondo wake, dot dot dot. Mambo ni hivi, akaweka emoji za alama ya moto 6, akamaliza. Wakati Mange akitoa pole yake, na hii imekuja baada ya kutoka hospitali, Kwisa pamoja na Sudi Brown pia hawakuwa nyuma walipoposti kwenye Instagram na zile picha zao za kufungwa bandage kwenye mikono yao walipoposti na kuandika hakuna kazi sio na changamoto, tunasemaje? Hashtag hatushindwi, wakimaanisha kwamba bado harakati zinaendelea pamoja na mambo hayo kujitokeza leo, kwa sababu ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2018, weekend fulani hivi ambayo imekaa poa sana, Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa pili. Jana tulisanuka na mchongo mmoja kwamba kila Jumamosi kwa maana ya weekend tutakuwa tunasanuka na watu watano, list ya majina matano ambao ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wafuatiliaji wazuri sana Mwendokasi TV. Leo tunaanza na vibe hii. Namba 1 namuona Ramadhani Athumani, namuona pia Rayvan Misanga, namuona watatu Consolata maarufu anajiita hivyo, lakini Barret TZ akikamilisha idadi ya 4 na ya 5 Roy Yohan. Ngoja tusikize na mchongo wa Jumamosi ijayo nani na nani. Mahala pengine pa kubonga na mimi ni kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Twitter, Instagram Hamadi Rashidi _HD, Facebook Hamadi Rashidi HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.